Mimi mwenyewe kama mkazi wa huku, chifu wa kwetu anachukua ngari, anaenda akiambia watu wajitokeze waregister vitambulisho. Process ni very easy.
Kulingana na mwito wa serikali, kuna wale vijana wetu ambao wamehitimu, wamefikisha miaka 18. Tunaitisha kitambulisho ya mzazi, aidha baba au mama. Tunaitisha pia cheti za kuonyesha yeye ako na umri huo. Kutoka hapo nikimjazia form ile nashughulika, naijaza hapa kwa uzuri na confirm na msainia, napiga stamp. Kutoka hapo hawa watu wa ID, watu wa civil registration, they take over. They also confirm what I have written is sawa. Sasa ile shughuli imesalia ya kuchukuliwa picha. Alafu baada ya hapo hizi IDs naenda huko kwa civil registrar na kuja na vitambulisho yao. Na kwa vile ni watu nafahamu, nawapigia simu wanakuja ile time kwa ofisi. Na tukipatia mtu kitambulisho tunamuuliza aende achukue kura, na hiyo wanafanya very fast.
Nimechukua haraka sana cause nimetumia kama 30 minutes. Nimeanzia nikapewa form, nikapatiana birth certificate, pigwa picha, nikachukuliwa fingerprints, alafu tena sasa nikapatiwa waiting.
Hizi tulisaini ni kama 1.5 months ago. Sasa umeona niko naye hapa. Sijaona kitambulisho ikipitisha 2 months.